Amkeni watu wa The Mighty watatuulia Mammito, amkeni. Yaani na hii karne ya saa hii bado kuna watu wanabebewa akili na watu kama akina The Mighty. Pelekeni hizo mandevu zenyu za matakataka na huko na The Mighty zenyu za matakataka. Binadamu amezaliwa kama wewe, unamuogopa kuliko venye unaogopa babako. Sasa mmeanza kutishia Mammito, utalaaniwa takataka. Pelekeni hizo ujinga huko. Mammito, unaweza rudia ingine ya mwisho. Kanyanga hizo vitu kabisa. Kanyanga hizo vitu mara ya mwisho basi ndo tukuachilie. The Mighty, The Mighty. Mighty Magoma. Unabebewa akili bado. Wewe ni generation ya saa hii yenye inafaa kuwa iko na akili but uliacha kwa tumbo ya mokoro.
Alikuwa na text Dr. Owuor kwa simu yake.
He's writing text.
Anaandika ujumbe.
Kitu mimi nashangaa ni namba ilikuwa ya Airtel ama Safaricom ama ilikuwa tu namba aje?
Unajua unaniona kama matako yako.
Nasikia yeye ndo bado ana prove ni kina nani wataenda heaven na ni kina nani watakosa.
She disobeyed me, so she cannot enter the kingdom of my God.
Cause unamaanisha nini nafaa kuamini hiyo story? Ndio maana sisi Gen Z tuliachia kanisa millennials.
People, thank you so much. The Lord bless you indeed.
Amen.
Yes, I will see you. So you guys are going by road, eh?
Yes,
Just watch the vehicles on the road because the road is a bit tricky.
Yes.
Yes, and then we'll meet there. You're coming to Riverside Drive.
Yes, my Lord.
Yes, because all the guests are coming there, and then there's going to be a big
God have never designed church to make a preacher rich. No preacher should get rich from preaching.
Pengine mko jokes na mimi sijui, but to pull down, ah.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So I always say bana, Kenya everyone is a comedian bana. Now Kenyan things you should not, do not afu uweke kwa roho ati umejam nini nini umeboeka, kwa sababu at the end of the day wewe ndio utaumia. Eh? So hii video ya Mammito bana, wa followers wa Owuor wanaleta shida, wanasema oh, anafaa kutoa hiyo kitu juu within 24 hours, like warnings zingine za upuzi zenye hata zi make sense. Eh? Na Wakenya nao wamecome out wanasema Mammito is a comedian and you should respect that. Wafai kuni at the end of the day pia is just reflecting what is always going on behind the scenes. That is the truth. Kwani si ati we don't see it, we are seeing it, but sasa yeye amekuja tu kutuletea in a funny way. So watu wa followers, to relaxini, you concentrate on the word of God. Wacheni kuattack msichana wenyewe, and it's just a comedian doing trends. And of course, Wakenya hizi ndio vitu zenye wanapenda. Kenyans, everyone is a comedian and we always want to see comedy and all that. So hakuna no time for being angry, mnajam tu ya bure. That is what Kenyans are trying to tell them, because Kenyans unaye unajua wamekuja wengi and they are wana defend Mammito in a good way. So I want you to watch some of the videos of Kenyans defending Mammito, other celebrity and all that. Then we'll come back and talk more. And of course, don't forget to subscribe, don't forget to like, and if you want support, that is my till. If I support me with anything, I will really, really do appreciate.
By the way, kabla sijatoka hapa nimeona my online babe Mammito is in trouble. It's called in trouble ati yo sijui amefanya nini. Mbona huyu mtu ndiye amekuwa special? Tunashindanga huku tumeimitate Pius Muiru, tumeimitate Commander Pastor Ng'ang'a na haijai kuwa shida. Kwani huyu ndio kumekuwa na shida gani? Eh? Si muende mfuatane na watu walifanya documentary yenu, muachane na msanii. Sasa wasanii tutafanya usanii? Eh? Documentary yenu mzima imefanywa huko hivi K24. Si muende mfuatane na watu. Sasa msanii mnamuuliza nini jameni? Na msanii ni ameigiza. Hawa wengine walichambua ndani kwa ndani. Sasa tusifanye usanii? Eh? Watu wamekuwa wakiimitate watu huku. Watu wameimitate politician, rais amekuwa imitated. Lakini sasa imekuwa huyu sasa ndiye imekuwa sasa mna threaten mpaka msanii. Ati mtamng'olea account zake. Msitake tuingie hiyo direction jameni, si vizuri.
Mammito aombe msamaha, nabii wenyu pia aombe msamaha. Hey, Mammito aombe msamaha kwa nabii wenyu na nabii wenyu aombe msamaha kwa Mungu. Halo. Hey, juu yeye naye pia anakopi manabii wa Mungu. Kwa nini? Anaponya aje? Ati anatabiri na anaponya viwete. Wagani? Hiyo ni kazi ya Mungu, kumaanisha anakopi Mungu. Si ameimitate Mungu? Sisi tumelalamika.
Wafuasi wa Mungu hatulalamiki, nyinyi wafuasi wa Owuor mnalalamika. Halo. Mutulie, Mamito piga content. Safi sana kwanza ilikuwa kazi safi sana. Nyinyi nayo makoti yenyu mrefu mrefu hapo kwa comment section mnachemuka, mtulie.
Sasa kama Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alikejeliwa, akatusiwa, akakuwa mocked, akapigwa mawe na bado akasulubishwa pale msalabani na hakujamu. Sasa Prophet Owuor ni nani mnatuambia hata wafuasi wake wamejamu? Wanadamu tumekosa hekima na maarifa. Yaani mnadanganywa ati mimi na chat na Mungu kwa WhatsApp na mnaamini. He? Kama akina Musa wenyewe hawakuona Mungu, Prophet Owuor ni nani ndiye chat na yeye na
Mamito has done a viral skit imitating Prophet Owuor and people have mixed reactions. Director, uko na hii video? Wasee wamekasirika huko online, so I was hoping kuna video, but alikuwa anafanya video vile Prophet Owuor hutandikiwa manguo anatembea juu, like amevaa hizo mandevu na watu wamejam mpaka nimeona, I'm sorry, wacheni tu nicheke juu sasa nitafanya. Wasee wametoka huko hadi wanamwambia ati tumekupatia 24 hours, delete your video, tumekupatia 24 hours, you're imitating the mighty prophet, cause anaitangwa hivyo according to watu ambao wanaamini Prophet Owuor. I don't know what unafeel aje about his situation.
Ah, umse kila mtu anajua Owuor akona followers wengi sana. Yani Like umse hata akitoka hapa sema nenda Kisumu zile
A cultic following.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Prophet Owuor.
Yes.
Why are you called the mighty prophet of God instead of the prophet of the mighty God?
First of all, I want to thank you, TV47, to coming to my humble abode in Runda. This is just from the Lord. This is just a token from the Lord. Just take it. Don't fear.
You prayed for Maduro. Why was he caught?
I prayed for the Venezuelan president because I wanted Trump to catch him. Was he not caught? Was he not caught?
When is the world going to end, Prophet Owuor?
The world is going to end and the trumpet will cry 3 times. The first time it will cry, pe, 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 pe.
Okay, last question, Prophet Owuor. Are you healing people for real?
That's why today I brought you my sister here to pray for your sins and your healing and repentance. Let us pray. Let us pray. Switch off the camera so that we can pray.
Unajua everyone in Kenya is crazy. So bana, as a Prophet Owuor follower, just enjoy the content, alafu achana na mambo ingine. Ama kama iwezekani, don't even go and watch the content. It's not even a must. So kwa sababu sisi tunataka kuiwatch na tunataka kuenjoy in a peace. Sasa msianze kutuambia hapo mambo ya binguni, ni kama nyinyi mshaenda kwa binguni mkaambiwa venye kunaenda. We respect pastors, we respect religion, but again, it's a part of you start thinking what is right for you. Wewe ukiamua kukaa hapo, nobody, it's the free world, it's a free country, you can do whatever you want. But si ati tujui what goes on. We are tu tumenyamaza, it's your life, we can't judge you, we can't nini, but tumesikia stories pia, hata we saw the K24, K TV47 story. So we have heard stories, but it's only that we don't want any cases, we don't want any issues, we love peace. So it's a matter of you to decide what you want. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section, and of course, don't forget to subscribe, don't forget to like. Kama wewe ni follower Prophet Owuor, please kama nimekuoffend, don't unsubscribe, just have peace. Tunapendana, we love you as a Kenyan. Otherwise, if you want to support the channel, that is my till. See you in the next video. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to share the video. Let's next.